Now, the death toll from the Embakasi gas explosion in Mradi area, Embakasi East constituency, continues to rise more than 1 month since the tragedy happened. In a span of 2 weeks, 3 people who were receiving treatment at various hospitals succumbed, throwing families that were still dealing with the physical and emotional wounds into mourning. Serfine Achieng' Ouma visited some of the victims and affected families as they recounted the tragic night and its aftermath.
1st February 2024, a Thursday night that the silent night in Mradi area in Embakasi East constituency was disrupted by a gas explosion that caused an inferno. Slightly over a month since that incident, a coming back to life of a community that is still sunk deep in sorrow. At the house of Dennis Mosote and his wife Asenath Kemunto, the mood is somber as they are joined by friends and family to mourn the death of Asenath's sister, Irene Kwamboka. She died a few days ago while receiving treatment in hospital for the injuries she sustained during the incident.
Sasa vile tuliambiwa amekufa, hata sisi tulishangaa, maana mimi sikumwona na macho yangu nijue kama amepona, lakini nilitumiwa picha yenye alikuwa aliungua. Aliungua kuanzia hivi hivi, matiti moja alikatwa akasonewa nyama. Sasa kuanzia huko hivi vile tunaona picha aliungua, aliungua ya ukweli.
A death that has added salt to the injuries of Asenath and her husband, who cheated death that fateful night. The two lost their livelihoods courtesy of the injuries that left them unable to work.
Mama naye pia alichomeka mkono, mguu, na mimi mguu pamoja na hata sehemu zingine na mkono pia ndio nafanya kazi. Kusema kweli hatuna njia nyingine. Na matanga sasa ndio hii imefanya nini?
Trapped in loss, the family cannot even raise funds to accord their loved one a decent send-off. In a span of 2 weeks, 3 people who were receiving treatment at various hospitals succumbed, and the death toll still keeps rising.
Mama mmoja tulikuwa tumepoteza hapa juzi, tumepeleka yeye Moro Wednesday, alafu Friday tukapeleka mama wa Isibania, wameshikana siku ya leo. Alafu tuna matanga nyingine hapa ya Irene pia naye ni ya Kisii, bado tunaishi na uoga, chochote inaweza happen kuanzia leo.
Like many families here, the burden of cost of treatment for their loved ones is taking a huge toll on their already crippled financial status. Naomi Kemunto has been left to fend for her 2 children, with her husband still admitted at the ICU at the Kenyatta Teaching and Referral Hospital with high-degree burns.
Ameungua sana, hata mkono hapepi juu hivi, miguu akanyangi vizuri, amechomeka nayo kichwa amechomeka, amechomeka, amechomeka kila mahali.
The series of events of that fateful night remains clear in the minds of hundreds of victims. Some watched helplessly as their property turned into ashes. Others left with scars that are now a constant reminder of what they call a second chance.
Ushaiona mchana usiku? Tuliona mchana usiku. Si tulikuwa tunajua ni usiku, lakini tukapata ni mchana. On that very particular day, I could not move. I could not move my head. Singeweza kusongesha kichwa. Nikigeuka nageuka hivi. Nageuka hivi. In fact, wale watu waliniona hiyo siku. Niseme waliniandikia obituary.
Sasa venye nilirudi nikaona kwangu, nikaangalia kila kitu hakuna. Nilijipea time na nikaenda nikalia kabisa. Nililia nikalia na nikasema na nikaambia Mungu asante. Sababu saizi niko hai. Kuna wengine wako hospitali wamechomeka vibaya, wengine wamepoteza maisha. Mimi Mungu alinipea chance ninapumua.
Kuna kitu Mungu anafanya, anataka nifanye kwa maisha yangu, Ambapo nijue yeye ako, Na ni Mungu tunategemea.
The impact of the gas explosion is still being felt strongly in this community. A tragic turn of events that has left a trail of death in many families who are still dealing with deep physical and emotional wounds. For residents here, every day presents an opportunity to take yet another step in their journey to healing.
Safin Achieng Ouma, Citizen TV from Mradi area in Embakasi East Constituency, Nairobi County.